Hakuna kitu inanibamba. Sijalala baby girl. Hata nimeona message zako nikasema ndakujibu. Lazima ningeongea story ya Ringtone. Ringtone amekuwa mkora sana. Ha? Wacheni niwaambie kitu Ringtone anafanyaga. Ringtone hata ile nyumba alikuwa naishi haikuwa yake. Sawa? Mi nafurahi vile Ringtone ameshikwa because Ringtone ni mkora wa wakora. Ringtone anafanyaga hivi. Unajua Ringtone alifukuzwa kwa ile nyumba. Mmeona siku hizi anaishi nyumba. Sijui Ringtone anaishi Waithaka. Ringtone alifukuzwa kwa ile nyumba alikuwa anaishi Runda. But mimi I never pray for any man ati uanguke. I don't pray for any man to have kuwa na downfall. I don't pray for that. I pray for everyone, especially men, to succeed because bila pesa hatupati kitu. But Ringtone amekuwa tu mtu mjinga. Ringtone alikuwa na tabia moja. Anazunguka huko Runda. Mkiona ati watu walikuwa wanaona Ringtone anakimbia asubuhi. Ringtone hakuwa anakimbia. Ringtone anatembea, anaangalia ile nyumba watu waishi. Sawa? Ringtone akishajua nyumba watu waishi, anaenda na onga caretaker. Akishapatia caretaker pesa ni vitu mbili. Anaambia caretaker atafanya hiyo nyumba ikwe BNB. Akishajua hiyo nyumba hakuna watu wamekaa huko for like 2 years ama kitu. Anapatia caretaker do. Caretaker sasa akishapatiwa do, Ringtone anaweka hiyo nyumba BNB. Hata mlikuwa mnasikia Ringtone ako na biashara ati huko Karen, hakuna. Hiyo nyumba ni ya kuobtain. Niliwaambia Ringtone ana obtain vitu stroke 2. Hiyo ndo tabia ya Ringtone, kuobtain vitu stroke 2. Hiyo ndo stroke 2, kuobtain vitu na nguvu. So Ringtone akishajua wewe hiyo nyumba hakuna, anaonga caretaker. So Ringtone ako na tabia mbili. Kama hata geuza hiyo nyumba BNB ataichukua. But pali maji inazidi unga ni pali Ringtone haezi transfer details za hiyo nyumba kwa jina yake because ame obtain stroke 2. Eh? Ringtone ame obtain nyumba stroke 2. Sasa hii juzi kimemramba. Hata ile nyumba alikuwa anaishi si alikuwa amenyang'anya huyu mama mzungu. Si ati ni uongo, alikuwa amenyang'anya huyu mama mzungu nyumba. Eh? Mama mzungu kwenda kurudi. Ameenda akajua huyu mama akwangi kwa hiyo nyumba. Kujua huyu mama akwangi kwa hiyo nyumba, Ringtone akafanya nini? Akaingia. Juzi sasa Ringtone ameenda amechukua nyumba ya watu. Ringtone kuchukua nyumba ya watu, ameshageuza nyumba ya watu BNB. Haya, watu wenye nyumba wakakuja ati Ringtone amekuja na goons wamejificha. Eh? Ndo watishie watu wenye nyumba, ile kitu ilikuwa amezoea. Anakuja na goons, wenye nyumba wakikuja anajificha, alafu wanapigana nao. Oh, kimemramba. Nafurahi hivyo sana, nafurahi vile kimemramba. Because nasemaga kitu moja, kama we ni mbaya kuwa mtu mbaya. Stop pretending. If you are a bad person, say I'm a bad person. No one will kill you to say you are a bad person. If you are a good person, say I'm a good person. No one will kill you. Hiyo ndo kitu umechagua. That's the life you've chosen. Why are you lying to people here ati wewe ni president of gospel? President of gospel gani, Ringtone? Kimekuramba sasa. Eh? Wewe ni bloody fucking. Wewe ni mtu mbaya lakini unakataa. Unajifanya huku president of gospel. President of gospel wapi? Na wewe ni mwizi na wewe ni mkora. Kama wewe ni mkora, sema mimi Sabato sauti ya ground, mimi ni mkora. Kama we ni mtu umeokoka, act. Ni wa mademu wangapi Ringtone amedinya huku nje tunajua. Wakienda vile Ringtone alichukua ile nyumba akaweka timu wa Still Alive hapo ndani, wako na timu hapo. Nakwambia tusichana tulikuwa tunaenda kurecord, si mbaya. Kitu mimi nasema, msichana akiamua kupatie unamswaga, mswage. But usidanganye msichana utamsaidia ndo umswage. Hiyo ndo mbaya. If you're not going to help that lady, do not have sex with her. Tell her to pay money, studio time and all that. Don't go lying to people, oh, I'm going to help you, unatumia msichana wa watu. If you know you're not going to help a lady, If you know you're not going to help a lady, leave her alone. Tell her to pay money. You know, where you going? Ringtone anadinya msichana na anamwambia atamsaidia. Hiyo ni mbaya. Eh? Na hiyo ndo unajua ukidinya msichana umeingia kwa hiyo pusi na swara anakufungia. Eh? Sasa Ringtone, eh? Kama unajua utasaidia msichana wewe, wachana na yeye. Mwambie nilipe pesa nikuproduce ngoma, nilipe pesa nikusaidie. Lakini si unakuwa kama William Tuva, unadanganya msichana ati utamsaidia ndo mdinye. Kama ni kudinya msichana, sema I want to have sex with you baby girl, can we have sex? Kama msichana hataki ku have sex na wewe, sawa, hataki ku have sex na wewe. If the girl wants to have sex with you, sawa, he'll have sex with you. Lakini mimi hiyo ndo kitu ilikuwa inanibona Ringtone. Ringtone anadanganya watu, ye mimi ni pastor, na tunajua, mimi najua Ringtone ni mkora. Anaenda anadanganya, analipa caretaker, anadanganya caretaker na muonga. Alikuwa amezoea hiyo tabia. Alafu sasa hiyo wenye nyumba hawako, wakirudi wanapata nyumba imeobtainiwa. Sasa ona, kimemramba. Nasikia Ringtone, si nasikia. Ringtone alikuwa amejificha hivi kwa bush. Sasa si wenye nyumba wamekuja, amezoea hiyo tabia. Akona goons wake ametoa huko Kangemi, amewalipa 200 200. Ringtone amejificha hivi kwa bush. Ah, kumbe wenye nyumba wamekuja na polisi. Ah, kimemramba huko bloody fucking. President of gospel gani na wewe ni mkora? Mi nasemaga sauti ya ground ni sauti ya ground, ni judge vile unataka. But I will never come and say mimi ni perfect person. Ati mimi ni president of gospel. President of gospel mwizi wewe. Yeah. Hata Mungu amekusaidia hujapata ukimwi. Kaa huko kidogo huko Lang'ata huko wewe. Kwanza kesi yako itakuwa ngumu sana. Kaa huko ndani. Ringtone si hadi alikula pesa ya Steve Steve. Kama mnajua team ule wa Still Alive. Ringtone alikula pesa yake. Ringtone alimdanganya, Team alifanya advertisement ya serikali. Team alifanya advertisement ya serikali kuna wakati hiyo gava ilikuwanga sijui ni gani, but ilikuwanga karibu na Mashujaa Day. Team akapatiwa contract, alipwe 700,000. Team alipatiwa contract, alipwe 700,000. 700,000. Oh. Team amepigiwa simu, halo halo. Pesa yako iko ready? Haya, Team akaulizwa, uko wapi kijana? Ati niko Mombasa. Akaambiwa, hii pesa yako usipokuja kuchukua saa hii, hizi ni pesa za serikali hautapata. Team naye juu alikuwa amepatiwa room hapo na Ringtone. Ringtone amempatia ka studio hapo kwa nyumba moja hizo Ringtone aliobtain. Si Tim akajua ako Mombasa anapiga shughuli zake 1 2, because Tim pia ni kadinya mwingine. Birds of the same feather flock together. Tim amepatiwa ka room hapo na Ringtone. Wanafanya production. Sasa si Tim akajua, nani rafiki yangu hapa ule naweza tuma nichukulie hii 700,000. Oh. 700,000 Ringtone alichukua pesa kama amezima simu. Na hivyo ndo ikakuwa. Ringtone na mzazi William Tuva ni magasia wako hivi. Ringtone and mzazi William Tuva wako hivi. Hiyo malaya traumatized me. Sijui ni kuinvite hapa. Tess, hebu kuja. Ringtone alikufanyia nini baby girl? Ringtone ni kiumbwa. Mi nasema kama unataka kudinya msichana, if you want to have sex with someone, kama ni msichana, tuko na sisters and we respect them. If you want to sleep with someone, say I want to. If you want to sleep with someone, sleep with you, lakini usikuje udanganye mtu ati nitakusaidia.
Hey, mambo.
Tess, poa sana.
Manze, I've heard you talking about him.
Yes.
Manze, huyu msee alipea beshte yangu mwenye anaitwa Helen Kaswende, man.
Wacha ujinga.
True story. So me, I'm an actress, yeah?
Kwani aha.
And funny enough, tulikuwa tuna apply ku nini? Tulikuwa alikuwa ameitisha madancers. But
Wa ngoma gani?
hiyo ngoma yake na Rose Muhando, yeah?
Mhm.
So apparently my friend Helen aliitwa, aliconnectiwa na beshte yake.
Eh.
What happened is this chile, apparently she got fucked by Ringtone, and Ringtone alitoa condom katikati ya sex.
Eh.
Dem alishika kaswende.
Wacha ujinga.
For real, for real. Huyo dem anaitwa Helen.
Ile basi ni mfast.
And then ukimkataa anakuitia hawa wase wenye utembea na wao kupige.
And you see, the problem I have with Ringtone is this. If you are a bad person, be a bad person.
Yeah.
Do not lie.
Funny enough, even some women try to expose him on Extendela. Kwa kitambo Extendela akifanya expose. Walikuwa wanasema venye nani alikuwa anawapea gonorrhea.
Ringtone.
And then he claimed that atasue hao mademu wenye walikuwa na claim hiyo ujinga. Sasa yeye amepatikana na kesi ya shamba. That's why alibambwa.
Alikuwa amejificha hapo kwa bush. Hiyo kesi, hiyo story niko nayo.
Man, that motherfucker fucked my friend. Alitoa condom katikati ya sex, akampea kaswende.
Lakini hakumpatia AIDS.
Alimpea kaswende. Ilibidi tutibu hiyo kitu after 2 weeks, manzi. Walai, alafu tena funny enough hakumjenga dido ya kununua madawa.
Lakini pia wewe unajua huyu best yako pia labda ako na shida ya kichwa. Mimi unajua hata nasemanga si kwa ubaya. If mimi ningekuwa msichana, hata kama ningekuwa sura mbaya, kuna watu wezi nidinya. Hata ningekuwa
Sasa yes, she was hoping atatokea kwa hiyo music video.
Alikuwa anataka adinywe ndo atoke kwa music video.
Manze.
Me, I say this. Me, when I want to sleep with you, I will say I want to sleep with you. But naambianga nyi wasichana, don't get fucked for a job and don't get fucked for favor.
Now let me give you a secret, right? Acha nikupe siri, eh?
Yeah.
My friend told me Ringtone doesn't know how to kiss. Anaingianga tu. Wallahi.
No, even you at the back of your head, do you think Ringtone is someone who is Naambianga kuna hata hawa watu, msione tu mtu amekuwa msanii mnataka kupatia. Ringtone anaka kujua nini? That guy too is
Waleo mseni senye.
bloody fucking. And you see the problem I have with him is one, he's always pretending to be a good person, yet I know he's not a good person. Anarusha watu shamba na wasichana wajinga kama huyu best yako. Allow me to say,
No, wacha tuseme hivi. Now let's be for real, yeah? Most women wenye wanako now, usiseme ati madem wenye wana dose na Ringtone ni wajinga. Ringtone forces himself on some women. That's one thing you should know. Yeye akiwa na kina DK.
Aje sasa ile wacha nikuulize, unajua kuna ile unaweza kuwa umelala na dem kwa kitanda, mmelala kwa kitanda moja, alafu ile una insist upewe, is that forcing?
No, Ringtone hujiforce kwa dem. Ye mwenyewe anajua hawezi bag any bitch. He knows he can't bag any bitch. He knows that. He knows he can't bag any bitch.
What? So let me ask, what is uh-huh.
So this guy, the people he chills with, akina DK, hivyo hata kama wanachillingi chini ya maji, I'll say hujiforce kwa madem sometimes. But kuna wale madem wa kujirusharusha tu. Now, kesi ya Helen ilikuwa Ringtone forced her to the bedroom. Juu alikuwa wa
Alimvuta akaenda kwa bedroom.
Yeah. And then he promised her atampea nini? Atampea gig. So venye alimpromise atampea gig, the chile was like, okay, under one condition, use a condom. And the guy agreed. He was like, yeah, I'll use a condom. And man, fuck it, this guy in the middle of the sex akatoa condom.
Kwani best yako ni mtamu aje? But that is not the point. Continue.
Hakuna utamu yoyote, hakuna cha utamu yoyote. Umse ni kitaka kupea kaswenda na kupea.
So already alikuwa anajua kona kaswende.
He knows that. Hadi wale ako na umse usikia uchungu akikojoa. He knows that.
Kaswende ni mi sijui hizo oh, it's different from herpes.
Gonorrhea, STDs Different from herpes. Herpes ni DK ndo ako nayo.
Alipona bana.
Herpes haiponangi, herpes inakuanga reoccurring.
But si yako na mtoto kwani? So unataka kuniambia bibi yake pia ako na herpes?
Herpes hukuwa reoccurring.
Uh-huh. Kuna watu, you know, I have people here from we have people from the ground, people from Kayole, we have people from Umoja.
So yeah, obviously.
So if you say you ongea kizungu kidogo, watu wa chini wasikie. Waelewi hiyo jina umesema, they are comment ati herpes inakwanga?
Si kaswende. Inakuanga among the sickness on kaswende.
Ah, yeah,
Sijui venye ndaisema.
there's a word umesema sijui riokari. What's the word you've said? Umesema herpes inakwanga?
Reoccurring ni ile yenye inapotea for a while, ukiitibu, ukimeza antibiotics tena inarudi.
Sasa unasema DK na Hope Kid sahii wanameza madawa kweli kweli.
Nakwambia. I wouldn't even suck his dick, man.
No. Ah, kwani you can get herpes from sucking dick?
Yeah. That's why unapatanga mademu wengi atusheangi lip gloss.
Ah. Oh, you can also get herpes from sharing lip gloss.
Yes.
So mimi my question is, na usinichukie because nikisema kuna wasichana wajinga. If you know someone na story zake, how can alimvuta hadi kwa bedroom?
Okay, apparently huyo dem hakukuwa anajua stori za Ringtone Mob, yeah? So unajua kwa hii industry inakwanga about connection. That's one thing about music industry. So weka dem, you have been like playing like a vixen. And obviously vixen are attractive, mans. So this chile was like, okay, let me try hii nini ya, let me try hii video ya Ringtone. So apparently walikuwa wanalipana 1500. Imagine 1500 kwa pia kwa video yenye imehit a million views.
Alafu na point nyingine unadinywa kwa ndo utoke kwa video ya gospel. Si Ringtone hata angemuombea.
Angemwambia nini huyo msee mwenyewe anastammer?
Aju aongeange.
Msee mwenyewe anafungua fungua macho anastammer.
Yeah. You see, my problem actually, me, it's okay. Mimi, I'm really sorry because I will not side with your friend. I'm really sorry because mi nasema, don't give yourself, and I always say this in my content. Usiwahi jipatia for usidinywe juu ya job na usidinywe juu ya video.
But nikuulize, eh?
Yeah.
Now let's get to reality, tuachane na akina DK, akina Ringtone, yeah? Now let's get to reality. Sahii job even yenye Prezo ana offer ni job ya mjengo, which is itafanya hii mambo ya housing fund, right?
Eh.
Unajua mademu wangapi huku nje wenye wamesoma na madegree watazunguka kwa ofisi ngapi wakitisha job, yet kuna baba wazima wako kwa ofisi wakitaka kulala nao na wako na madegree? Ni wababa wangapi?
Nikuulize swali. Ni kweli ni wengi.
Yeah.
Unaweza fanya kazi ya supermarket?
Yeah. Na huko si bado you are still sexualized.
Then basi. No. Wacha nikuambie, kuna mimi, you see me when I talk, I talk facts na naongea vitu najua. Mi nishaona madem wale wamekata kudinywa na wanaenda mahali na wana get job. Nishaona wale madem wanajiaminia, uli msi alikata. Mimi I swear nimeshaona with my eyes and nimesha kuwa na hizo scenario. Mdem alikata kupatia na ikus ndo apate favor na God atamuelevate. Hiyo ndo kitu madem wengi wajuangi. Si lazima.
Now here's the thing, yeah? Now listen to me, yeah?
Aha.
Mi nishakuwa kwa position yenye nimeitishwa sex for job, yeah? And I can't lie to you. I did.
Ulipeana
I did. Fuck it, I did.
na ulipata job?
Yeah, I got it, and then I got it for one week, but then huyu msee tena akapata dem mwingine.
Ah. Na sio ndo kitu ilikuwa inafanyika huko kwa ile call center. Ile call center ilikuwa inaitwaje?
That's how it is now. And most women now, right now, wako na ego. Kwanza wanaume, kwanza mademu wenye wameshika madegree wako na ego. Demo uende ufanye masters, ufanye degree, ufanye hizo nini, ufanye hizo shit zote, alafu tena msee ana nini, msee anakwambia uende ufanye kazi kwa supermarket, msee anakwambia uende ufanye kazi kwa mjengo. Na sasa umepiga degree yako yote. This Kenya is so unfair, man.
Let me ask. I'm just going to ask you one simple question.
Yeah.
Wewe unajua ukishika moto unachomeka. Si ni kweli?
Yeah.
Why would you think msichana, in this life you are living in, mbona ufikirie wewe utakuwa any other different? Wewe uliswagwa ukapatiwa job, after kupatiwa job ukaachwa. Me, there's no lady in this world ule atani convince the only solution ni kupatia naikus.
Because I know so many people.
Okay, acha nikwambie. You know, at some point, no, listen to me first, yeah?
You just took the easy way.
Listen. At some point, here's my defense kwa anyone mwenye analala na msee juu ya job. Now, some people romanticize it. Wase wanaichukulia like wanairomanticize or wanaifanyaje. Mse anakujadi anakukatia.
Alafu
You are like, okay, umse amenikatia.
wana
Si ati juu ya job or anything, umse amenikatia. But then hadi upige job na yeye, umse manze, design yenye anakukatia, you're like, okay, now me nimeshaingia box kabisa. And now you have to just peana. Juu umekatiwa.
Difference yako na mtu wa hookup ni,
Actually, haujapeana juu ya job, unapeana juu mse ni vibe, amekubamba.
na hapo ndo wasichana mnakoseaga. Never sleep with people you work with.
Yeah, so yeah, some men come with the vibe and we decide to give in.
But you see, my point is this, never sleep with someone mnafanya naye kazi. Watu wa ofisi kaeni nje. Na hiyo ndo kitu, because mimi Tessa, hata uniambie nini, I know ladies wote wanapatianaga job, they always take the easy way out. Mimi for a fact, and I'll repeat it, mi najua hata mdem alikataa na akaanza kuuza mtumba. Mimi hata niko surprised we na hiyo kizungu yako ya kipedeje unasema unaweza fanya kazi super, because hizo ndo kazi wasichana wengine wanakataaga kukimbilia vitu mingi, then they end up wametumiwa vibaya, wanaend up wamepata hizo vitu, then they come crying.
Now me, I'm telling you, ebu listen kiasi, me, I'm telling you, eh? I'm not just putting myself in that position. What's the difference between the mwenye anapeana apate job, eh? Na dem mwenye anauza nyapo online?
Hakuna, wote ni wa hook up.
Hook up how? Si moja ameamua afanye kazi from home.
Kazi gani? Haujaipata hiyo kazi, umepata, you've used your pussy. You've used your pussy.
You just have to rub your clit, yeah? And also you have to get satisfaction, manze. Imagine you go and apply for job and then pia uko na kutu, mse amekam na vibes zake nini nini.
Let me ask you, do you believe in una believe ni kama sahi mwanaume unapenda waizi?
Yeah, I've dated thieves.
Thieves, no, wachana na wewe, unakamtu umedate watu wa wash wash. Ume date mwizi anaibana binduki.
Mi nimedate gondi gondi manze, mi ni mgeto hadi saina kakariobangi, so yeah.
Oh, okay, sawa. Na hiyo kizungu, unawadanganyanga na kizungu,
Mi ni mrembo. That's why.
na kizungu uko nao. But let me ask you, do you support mwanaume aende akakuwa mwizi?
Yeah. I mean,
No, it's just a yes or no.
no.
Exactly. Mimi mwanaume sahi hawezi niambia atakuwa mwizi. You know, one thing tunafaa kujua, like for men, hiyo ni kitu kama wewe uko over 18 unafaa kujua you cannot depend on the government. There is always something to do. You cannot tell me that's the only way. Mimi mwanaume ukiamua kuwa mwizi, wewe ndio umeamua, because kuna vitu mingi sana. Like Kenya is a land of opportunities. Ni vile tu hizi sahii tuko na bloody fucking. Unaweza enda Gikomba uanze kuuza manguo.
Yeah, so everything is so fucked up to an extent that manze,
Yeah, but you see there is always a way.
adi most people wameka home, man. So you as the ambassador of advocating for kwa madem mwenye
Yeah, I know, but as the ambassador of Sauti ya Ground, say Sauti ya Ground.
yeah, Sauti ya Ground, ambassador wa Sauti ya Ground, yeah? Wewe uko na plan gani kwa madem wenye wanataka job?
Number one,
Let's use this plan. Let's use this platform. Yeah.
Number one, the first thing, unajua mimi na I'm still I want first to convince you people, because kuna wasichana bado wana argue that the kutumia ikusi is the only way out. Unanipata? I want ladies to realize, mi nakwambia, mi I believe in God so much.
Yeah. We utawapea nini?
And you see,
Utawapea nini?
nani mimi?
Fungua job, wapee.
Kwanza nitawawekea seminar.
How?
Nitawawekea seminar.
Semina itatusaidiana. You'll just talk and then people will just go back online, rub their clit.
Sasa umeniuliza swali. No, umeniuliza swali, nataka kukujibu. Number one, nitawekea seminar.
Yeah.
Kwanza unajua kwa hii lazima kila kitu iende na procedure. Unaona, hakuna mtoto anazaliwanga kama anatembea. Sasa hata nikisema ati tutawapatia kazi, nitawapatia kazi na akili yako bado haija change, unajua lazima ubadilishe mentality. Unanipata?
Uh-huh.
If your let me tell you, sahi I can give you $1 million, but if your mentality is poor and your thinking is poor, you will waste it all.
Baby, acha nikwambie, yeah?
The first thing, no, you do you believe in that ama you don't believe in that?
I don't believe in that. I don't believe in that.
Wacha nikwambie, unaweza do you believe?
Kwa sababu, no, listen to me. Listen to me, manze. No, listen to me, Sabato, yeah? The thing is, kuna mademu wenye wameingia kwa biz ya Ashao because they have like akiona anaenda kwa job ingine, I'm nini, I earn a lot than yenye ana expect kuprovide kwa familia yake.
But that's a lazy person, eh?
Yeah? So ukisema ukijudge dem mwenye analala na msee juu ya do, haujui mali ametoka, haujui kenye anapitia. So me personally, I don't judge such women. Mimi kaa dem wa Bangu, mi nimelelewa Bangu, yeah? Most of us tumelokiwa ghetto, hatujui vitu mob. Ukitoka huku nje ndo unajuanga, manze kuna watu wenyewe they are wicked.
That's a lie.
You get? So pia sisi as wanawake wenye wako ghetto tunataka tujue huyo mtu mwenye hataki kulala na sisi juu ya job, afungue hadi saloon, apeane hadi job opportunities kwa madem, kwa sababu sahii ni mademu wangapi hapa TikTok wanauza nyap? Mademu wangapi? Mademu wangapi?
Wengi sana.
Na tutafanya nini? You as Sabato, venye una advocate hivyo, utafanya nini hii kitu ireduce? Hii kitu ireduce.
Unajua one thing,
Ireduce online, ireduce huku nje. Because you have to make
one thing you're not haujani answer. You have not even answered my question. I told you one thing. When you give a foolish person 1 million, let me give you a good scenario. There was a certain beggar ule alipatiwa, alikuwa naomba sana pesa na ana pesa, anaomba chakula. So this guy walked na aka approach you beggar, akampatia 20K. Do you know huyo mtu alikuwa anasikia baridi na ilikuwanga usiku, na alikuwanga akachukua hiyo pesa akawasha akaichoma ndo asikie joto. My point is this, if someone na mi nasemanga secondary is fucked up. Ile shule unafaa kwenda ni kuanzia class 1 hadi class 8. If someone is stupid, hata umpatie 1 million hataweza kuihandle.
Do you know how many women wamerepiwa mtaa to an extent anasema, okay, mi nimerepiwa, at the end of the day ndakuwa nauza, ndaendelea kuuza juu wanaume wamenifanyia hivi. Do you know that?
But what, no, hapo unakuwa, I know, but hawezi sema hivyo because one
Do you know that? Sitetei malaya. Now listen, sitetei malaya in any way. Sitetei malaya. But mi najieka kwa position ya ule dem mwenye umsa anasema kama mwanaume anaweza nifanyia hivi, Mbona nisiendelee?
But you are being biased.
I'm not being biased in any way. Never.
Unasema in short you are trying to say sisi wanaume hatufanyiwagi vitu.
I mean, wanaume pia hufanyiwa. Kwanza sahii there is a rise in gay men, so yeah, mnafanyiwanga vitu.
Yeah.
But how do we prevent that?
Oh, this is, and I'm still coming back to what I was trying to tell you, but unanikatisha. Kama mtu hayuko prepared mentally, hata umpatie 1 million ataiwaste. Tushaona watu wanauza vitu, wanapatiwa pesa mingi, wameuza shamba kwao and they go and waste it. Number one, lazima tubadilishe kwanza mentality ya wasichana na vijana. Hiyo that is something we have to do.
Trust me, hakuna malaya mwenye anatamani kukuwa malaya kwa hii dunia. Hakuna malaya mwenye, hakuna dem mwenye anauza nyapu mwenye anatamani kuendelea na hiyo biz.
Do you know, wacha nikwambie ule malaya mzuri.
Sasa umpe 100 mil ama umpe 100K, manze fungua biashara ama umfungulie biashara ajue ana earn from that.
Wacha ni
She won't even look on that sex side. Akuwe na akili akose akili.
but you see that is,
Do you think it's easy? Do you think Sabato, listen to me. Do you think it's easy kutolea mtu mwenye upendi ngodha? Do you think it's easy kutolea mtu mwenye upendi ngodha in the name of money? Do you think it's easy?
I know it's not easy, but it's not right.
Hey, bro.
It's not easy, but it's not right.
Okay, it's not right.
Yeah.
What do we do? What do we do now since it's not right?
What do you do?
Number one, that is, I'm trying to answer you but unanikatisha.
Aya, nikichange mind. Now listen, if I change my mind, I'm like, okay, leo nawacha kuuza Rosecoco. I don't have any capital. I don't have any shit, man. Una expect nianze aje?
Let me ask you one question. In Kenya right now, ile mtaji ndogo mtu anaweza anza nayo biashara ni how much?
Eh? Dem,
In Kenya right now, let's say you are born in a poor family. Wewe kwenyu mamako is a nobody, babako is a nobody, and today you want to start your life like unaishi kwenyu. Nimekupatia thao, unaweza fanya nayo nini? Kuna mtu amesema 2K.
fungua bizi ya mayai. You just fungua bizi ya mayai, yeah?
Eh, bizi ya mayai number one.
Yeah.
Bizi ingine ni ya mtumba, si ni kweli?
Mtumba size inaisha. Our CS is canceling Mtumba. What else?
Yes, yes, mgani huyo?
Moses Kuria.
Si nyinyi ndo mlimchagua ama si nyinyi?
What else do we do, man? This guy, whether we chose him or not, he would still get in power.
Haya,
So yeah.
okay. Umesema unaweza uza mayai, si ndio?
Yeah.
Haya, so my point is this.
But now, mi nataka kuongelea hii. Sikia Sabato, ya?
Aha.
Hawa mademu wenye wako na hiyo pride yenye dem hataki kuuza mayai, hataki kufanya hizi biz zenye hizi biz ndogo ndogo, na bado hapendi kufanya umalaya.
Wewe una Aha.
What's your advice for them? And this Chile has a degree. Anaona aibu kuuza mayai juu ako na degree.
Sasa wacha nikwambie. Hakuna, hiyo ndo kitu najaribu kusema. Usiwahi ona aibu na maisha yako for you to do the wrong thing. Let me tell you, it's not easy for you to open your legs for another man, but it is not right. There is always a way out. That is why mimi si support kijana yoyote anaibia mtu simu, because there is always a way out. If you change your mentality, God will open doors for you. The moment you change your mentality, unajua wewe wasichana wengi na wanaume, wasichana wengi wale wanafanyanga hookup na wanajiuza ni because hiyo ndo kitu wamefocus nayo. Unanipata?
Si ati wamefocus nayo, ni juu nyinyi wanaume mulituonyesha pesa.
Wamefocus, wanaangalia don't no don't generalize.
You showed us money. You showed us, you showed us.
Don't generalize. You want to tell me all men are bad?
No, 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 no. Listen, listen, Sabato, listen. You men, you showed us. If you give me what you have, I'll give you what I have. And what do you have?
Why are you generalizing?
You as a man, what do you have?
Why are you generalizing?
You have to offer money.
No, why are you generalizing?
I'm not generalizing.
You're generalizing.
I'm not generalizing.
Let me tell you.
I'm not. I'm not.
Let me tell you. Listen. Listen, Tess. Mimi siwezi sema all women are bad. I can never say that. Siwezi kaa hapa kwa kamera niseme wasichana wote ni malaya because kuna wasichana wazuri. So when you say yeah, so you are generalizing, you're saying you men.
Yeah, they are there. No, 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 no.
But you said you men.
I'm not. I'm saying now,
You said you men.
mi nasema sasa hiyo part ya umalaya. I'm saying hiyo part ya umalaya, yeah?
Eh, ndo nataka kukujibu.
Mi nasema hivi, if you didn't show women money, eh?
Then let me answer you. Who showed you money? Who showed you money? Who showed you money?
Men with power, men with power, mwanaume mwenye ako na pesa anakuonyesha.
Then that is what you want. Because that why are you looking at men with money instead of yeah, everyone wants money, but some of you girls do not respect the process.
Everyone wants money. Everyone wants money. Utauza mayai for how long?
Ai, wacha nikwambie, mi najua watu wameuza mayai, watu wameuza mtumba, watu wamekuwa mamakanga, but they know wanajua hiyo mambo ya kusave, wanajua mambo ya kujipanga. Shida inakuanga hivi, mtu anafanya biashara ndogo na ile pesa anataka kwenda kupiga nayo sherehe. Hiyo pesa anapata kidogo, anataka leo ameuza thao, anataka kwenda kunywa nayo keg. Amepata leo pesa kidogo, anataka kuipeleka kwa sherehe. Unanipata? No one showed you money. It's only you who are looking for people who have money. It is not, no one showed you money. Eh? It's only you who are looking at people who have money.
No, actually, acha nikwambie, acha nikwambie.
Unanipata?
You know, one thing about now listen, Sabato, listen, listen.
Hapana.
Okay, there are women out here wenye wamegrow kwa society yenye anajua by the time atafika 16 atauza, yeah? For example, Mathare, Huruma, Kariobangi, yeah? And this woman doesn't know even anything about biashara. Juu anajua ameonyeshwa. Juu mali amegrow anajua nikienda spot fulani ndauza, ndapata do. Like Most women, like right now, juu now that there's internet and stuff, sai dem ukisota, you just download your Tinder. That's how it is. And Tinder, because OnlyFans takes time.
Tinder ama OnlyFans?
OnlyFans takes time, manzi. Hizo nini
Ushaijaribu OnlyFans?
No, but I've subscribed.
Na umejuaje na take time? Yako bado haijakuja?
Sijajaribu kuuza, but najua ina take time kupata subscribers. It's like the same with IG, the same with TikTok. It takes time to get subscribers. So yeah, I think mimi kenye nataka kwako, what I want from you is I want you to give us solutions and give us a pitch.
So my point is this, and I'm trying to tell you, but you don't want me to finish.
Fungulia hadi wanawake saloon and be like, okay, hii saloon nafungua kwa mwanamke mwenye hajiwezi.
Let me give you a very good answer for that.
You got money. You got money, bro. I always see you, man. You got money. We see your content, bana. Fungulia dem saloon. Make an impact yourself. Ndio hii kitu ita reduce. You know, ukifanyia mtu mmoja kitu moja, umefanyia watu wengine.
Wacha nikwambie. You see, I'm still coming back to this.
Waoleke.
Listen, I'm still coming.
Someone is saying solution ni waoleke.
No, listen, stop reading comments. We nisikize. Mimi siwezi fungulia mtu kitu kama mtu hayuko mentally strong. Because if mtu atakuja, even if I'm giving someone a handout and that person is not physically, mentally and spiritually strong. Si lazima ukuwe Mkristo ndo ukuwe spiritually strong. But kuna ile focus, unaona huyu msichana ako na focus na anajua right from wrong. I've done things to people wale hawayuko mentally strong na zina flop. Ndo maana nakwambia kuna wasichana lazima tufungue, huyu msichana amego through this na ameamua kuchange, because if you just give handouts, huyo mtu, I've seen so many people given handouts na family zao na watu prominent, yani unapatiwa handout but this person was not mentally strong, and don't come here arguing that you don't know. Alafu huyu mtu anapatiwa biashara anaitomba yote na wanawake. Kama hata itomba na wanawake ata mishandle. So the first thing ni huyu msichana ama vijana wakuwe mentally na physically wako strong and they are ready for it. But if you just do things, yeah, if you just do things tukiwapatia, na ndio maana mimi nataka kufungua kwanza seminar, watu wa graduate, nione huyu mtu ako sawa, si ya kuongelesha watu wa, kama ni kama shule watu wanakuja.
Semina ya?
Kitu ingine, hii generation ya wasichana na hawana, they are not committed, they are not consistent. Mtu ataanza kufanya kitu ya maana siku mbili achoke. And na mimi nasema si lazima mtu aende shule. The important, hiyo kizungu imenipita hivi shwa. Kitu important kwa maisha yako ni hivi, bora unajua kizungu, unajua kusoma na kuandika, hiyo iko sawa. But you can give right now I can walk na nipatie chokora thao 2, ataenda nunue nayo gum. Right now I can walk na nishakutana na wasichana wa Kishebedu, hata wakipatiwa pesa na hao manaija, wasichana wa hookup, the first thing they think of ni kununua iPhone, kuweka makucha, kutoboa mapua, kuchora tattoo. Sahii unaweza patia kijana thao 2, the first thing atafanya ataenda shike jaba na nunue bangi. So huyu mtu kama unampatia hiyo pesa kidogo,
So kwako we dem kuchora tattoo, it's a no, yeah?
it's not a law. Listen, I say this about tattoos. Msichana ule amechora tattoo, hata sisi wanaume tunakuanga na certain stage in our life. Unaweza chora tattoo, unajua kuna kuanga na ile age ya ujinga, you can do something then ukuje urealize ni mbaya. So I cannot judge a lady ule alichora tattoo at a certain age, but I can judge a lady ule ako na akili, analipa rent na bado anataka kujaza mwili yake na tattoo. I can judge a lady ule ako na akili na analipa rent na ametoboa, ameweka nose ring, ameweka tongue ring, ameweka lip ring, ameweka kitovu ring, ameweka pussy ring. Hizo ndo vitu ndakujudge nazo.
Sabato now, ebu sikiza on my side, yeah? Now, kuna madem, yeah? Kuna madem wenye hukuanga na stages. That's one thing.
Unanielewa ama unielewi?
I'm understanding you. I'm really understanding you.
Yeah.
Kuna madem wenye huko na stages. Sa kuna dem mwenye stage yake ya kuchora tattoo imefika at 30s.
Yeah.
At her 30s. Hiyo ni stage.
Ukishafika 30, wacha nikwambie, ukishafika, listen, ukishafika 30 Wewe haufai kuchora matatu. Deal na maisha yako. What niambie, what benefit tattoo inakuongezea kwa maisha yako? Tattoo inakuongezea nini ukiwa 30 years umechora tattoo?
Watu wengine wanaonanga tu ni face.
Hiyo face inaishanga ukisha kwa 20. Hiyo face ni kuanzia 20 kurudi huku. Lakini msichana unatembea. Let me listen, let me ask you one question. Ati mimi msichana ako over 27 years, sahii ako na tongue ring, ako na nose ring na bado anavaa hizo vitu anatembea nazo. Eh?
So we utaki dem mwenye ako na hizo vitu, na kama ako na hizo vitu na and she has her own money, hafanyi umalaya or anything.
Ana kichwa mzuri.
Hey, we mwanaume hujui nini unataka, man.
Unajua hapana, let me tell you. Wacha nikwambie, mi najua. Unajua tattoo ni different na nose ring na tongue ring. What are you trying to portray? Tattoo ni kitu hauwezi vuta. Tongue ring, nose ring. Wacha nikwambie, do you know polisi yako na uniform, si ndio?
Mm-hmm.
Ushaiona mtu ameingia parliament na jeans na t-shirt?
Mm-mm.
Wanaingianga na suti because that's their uniform, si ndio? Ukienda NASA kuna uniform. One thing hatuwezi argue na wewe, wasichana wa hook up na msichana ajui kitu anataka. Msichana ametoboa hapa, msichana ametoboa hapa, msichana ametoboa hapa, msichana ametoboa ulimi.
So you judge women by their physical appearance, yeah?
I don't judge them. I just see they are not serious with life. I am not judging them.
Hey.
Yes, because wacha nikwambie.
And you know, funny enough, unaona hao madem, funny enough ni mi sina nose ring, sina, actually nimetoboa mara, mi I have tattoos.
Wewe uko na hizo zote.
But funny enough ni nyinyi wanaume wengine mmetuonyesha that mnataka tu hizo.
Umetoboa wapi wewe? Uko na nose ring? Ah, uko na nose ring. Uko na nose ring. Uko na nose ring.
No, I don't have it.
Uko na tongue ring.
No.
Uko na, mbona una hizo vitu?
I have tattoos. I have tattoos.
Nimekuuliza, no, I'm not talking about tattoos because I said this.
Yeah.
Mtu anaweza chora tattoo at a certain point in his life or her life na akuja regret baadaye. Mbona una nose ring na tongue ring na hizo maushebedu zote? Just answer me.
Juu ni ujinga.
Then what are we talking about? What are we talking about?
I mean, that's me. That's me. But there are some women who find it attractive.
No, listen. We mwenyewe what? Ah, we una beauty.
That's their beauty.
No, you cannot refrain your statement. Umesema hiyo ni ujinga. Tosha.
Kwangu ni ujinga. Kwangu ni ujinga.
Because kwako ni ujinga because uko na akili.
But kuna wase wenye wana find it.
We uko na miaka ngapi?
I'm 22.
Uko na 22
Yeah.
na unajua ni ujinga.
But
Sasa niambie, ule msichana unataka kuniambia ako 28 na anatoboa hizo vitu, ako na akili na ameweka hizo vitu. Do you want me to take that girl serious?
mi naonanga tu ni phrase. Mi naonanga tu ni phrase.
Hakuna face, hakuna face. Listen, no matter how ama watu waseme nini, kuna vitu zile vitu za life zinafaa kufuatwa. Hizo ni vitu msichana ndo mi nasema mimi I will never judge a girl ule alichora tattoo at a certain age because hata mimi kama mwanaume I will not come here and say I'm perfect. Kuna vitu nilifanya at a certain age na regret but I cannot take them back. Lakini nose ring, tongue ring ni vitu unaweza toa. Unanipata? Unaweza chora tattoo ulikuanga miaka fulani. Kenya hatuna hizo vitu za kutoa tattoo na una regret.
Me, my first time I drew a tattoo, I was 18.
Why did you do that?
Peer pressure high school. Manze mi nimesomea
Exactly. Listen, peer pressure and I respect you, siwezi kakujudge for that. But nose ring ni kitu unaweza toa. Lakini unapata msichana alianza na hii, msichana akatoboa hii, msichana akatoboa hii. So you expect me nitoe pesa yangu nisaidie huyu msichana? Huyu ni msichana na nimekwambia right now wewe ushai kutana na chokora tao?
mara mob. I have friends.
Ukimpatia, okay, let me just think outside the box. Ukipatia huyo chokora leo saa hii, ukimpatia punch, atafanya nayo nini? Niambie tu saa hii umepatia chokora punch, atafanya nayo nini? Ah, exactly.
Ataenda kununua gum.
Haya, wewe niambie saa hii umesema pale unaishi huko Kabangu. Nimekuwa na mabeste wengi sana kutoka huko Kabangu.
Yeah.
Hata labda ni, lakini wewe ni mdogo, huwezi kuwa unawajua.
Yeah.
Lakini mimi najua Kabangu vizuri sana.
Shoot.
Let me tell you, let me tell you. Saa hii wale mavijana unapitanga base unaona vijana wakikula mogoka.
Yeah.
Ukiwapatia thao atafanya?
Ata kwa mentality yenye mi nafikiria kwanza atajibuyia jaba and then nafikiria familia yake.
Exactly. Na kuna ule kijana tu unamuonaga tu anashinda kwa ploti hapo, ako na simu yake tu, ni kijana atokangi, yani zake ni mamuvi ama anakuanga tu, unaona mangari ni responsible. Ukimpatia thao atafanya?
Atalipa madeni yenye ako nazo. Juu vijana wenye ushinda kwa plot wanalipanga madeni zenye ako nazo.
Exactly.
Exactly. And that is what I'm saying. Mimi nataka kuanzisha kitu and I'll say it very soon. Pali kwanza, you have to get someone mentally ready.
Mm-hmm.
If someone is not mentally ready, even if I give you all the money that Elon Musk has, you will waste it. Do you tell me with your age, haujaona watu, haujaisikia stories za watu wame waste do millions of money, wameenda wakapiga nazo sherehe?
I have, but how though?
Exactly. And that is why I'm saying, that is why I'm saying lazima ni mentor watu kwanza and make them mentally ready, physically ready and emotionally ready.
Wanafanyanga aje hivyo?
Hata nikipatia mtu yes.
Do you think, hear me out, yeah? Do you think madem wangapi watakaa chini waanze kusikiza mtu mwenye anawa criticize?
Uh-huh.
Nani atakaa chini asikize mtu mwenye anamcriticize?
Nani anawacriticizingi? Nani anawacriticizingi?
You always criticize malaya. Wewe si una criticizingi malaya. You always haupendangi malaya man.
Niambie ni wapi nimewacriticize. Just tell me. Ni wapi ni oh, sikia. Ni wapi ni
You always criticize malayas.
Listen, I criticize two people, malaya na waizi, and I will not stop because there's always a way out.
Uh-huh.
Niambie ni gani uliona, niambie one of my content ile ulisikia nimecriticize malaya.
Most and now also ukisema there are no difference na ukisema hawana akili.
Niambie kitu nimesema. Tu niambie kitu nilisema. Tell me. Ah, no, don't
Sahi like recently umesema hawana akili.
aje sema nimesema with what like point ile ilikuwa na drive hiyo ni
Umesema hadi upedem dongapi dem malaya mwenye hana akili.
mm? Mm. Sijasema malaya, nimesema ule dema yuko mentally strong, si malaya peke yake.
Umesema
Kuna tusichana tu pia tunajina
How do you make them mentally strong if you are criticizing them?
ndo maana that is why nimesema solution yangu nataka kuleta hiyo kitu. Nitaweka seminar ya 2 days ya kumentor people, not even 2 days, one week ya kumentor people, ndo watu wakwe mentally.
Where?
Yeah, I will give all the details.
Siku gani ni kama?
Lazima nitaweka details. I'm still
Man, me, I'm so ready for you, manze.
You are ready for me?
Very ready.
Yes. Na unaona
Ready for you, man.
na mimi si criticize hata ukisikia content, wacheni kusema I only criticize women. Mimi nilisema content zangu mingi zinakuanga za wanaume au wanaume huenda club wananunulia wanakunywa pombe alafu wanapanda nduthi. I've said that. Nishasema wanaume wale wanapatiana matako. I've said that. I don't only criticize women. But sasa wewe unaangalianga tu in the concept of women. But mimi I don't criticize women alone because they
Because manze, you people mnaekanga tu wanaume katikati tu ya shida zenyu juu.
no, unasema nini? Sielewi kitu unasema.
Like you see, like right now, not even right now, like something like yesterday, yeah, kulikuwa na debate. People are debating between dem mwenye anauza nyap online na dem mwenye anapeana sasa anauza sasa in real life. And then nyi people amjui dem anafikirianga nini ama anafika wapi ndo akuwe malaya.
You see, me what I always say is, unajua mimi siongei, me I was not born rich. I was not born in a wealthy family. Unasikia, that is one thing you guys should know.
Mm-hmm.
I was not born in a silver platter. Ndo maana nikiongea vitu zingine najua kitu nasema. I've done everything that is needs to be done in this world. Point yangu ni there is always a way out. Shida ya vijana ni, wacha nisiseme kwanza wasichana, shida ya vijana ni kutaka kufika hapo na huwezi fika hapo. Even if you hear the story of Kenyatta, before the Kenyatta family, alikuanga huku chini akaenda sijui wapi. The story of Odinga, hakuzaliwa tu hivyo akakuwa rich, alienda shule nini nini. The story of Elon Musk, the story of everyone who is successful, alianza chini.
Sasa si tunataka wewe kama ambassador wa low life utupe solution kama mama malaya, since people are calling me malaya.
Kwani wewe ni malaya mama?
Someone, people are calling me malaya here on the comment.
Wewe ni malaya? Nimekuambia wacha kusoma comments, usikuwe mjinga, usikuwe blood fucking. Wacha kusoma comments. Do you see me reading those bullshit? Nimekuuliza swali, we ni malaya?
No, the fuck no. But I don't mind. I don't mind. Si judge. Si judge dem mwenye anafanya hiyo job.
No. So ushaifanya hookup?
Si judge dem mwenye anafanya hiyo job. Sitawahi kuwa kwa position yenye na judge dem.
Ushaifanya hookup?
No, never.
Ushaiuza ikusi?
Yes.
Ushaiuza?
Niliambia huyu msee nikanje.
Sio ni hookup.
Nilimwambia buda nikanje.
Hiyo ni hookup. No, hiyo ni hookup. Hiyo sio ni kuwa hookup.
So you know me, I'm being real with you. I'm being hook up nile you go with several men. But umeniuliza ushai? Yes, I did, and it was once.
Hiyo ni aje sasa? Hiyo ni aje sasa?
I was like, so
Or it's like right now we are talking, then I tell you I want to have sex with you, but I have 10,000. Ama I have 2,000.
no. I think that time nilikuwa so broke bana. To an extent I was like, Buddha, for you to sleep with me, nikanje.
Okay, let me ask you and be honest. Be honest. Ulikuwa unalipa rent? Ama ulikuwa unaishi kwenyu?
Nilikuwa nalipa rent.
But you're 22. Umesema uko 22 years. Kwani ulitoka kwenyu ukiwa how old? Ama ilikuwa ngai mwaka?
Last year.
Last year, oh, ulikuwa 21.
Last year.
Mbona ulitoka kwenyu na uko ready?
Yeah. Si ati siko ready. Ni ati huku nje when you just think that kuna job, hakuna. Hakuna. And now most of the time ukienda huku mzee anakutisha nyapu, ukienda huku mzee anakutisha nyapu. Sasa mzee amekuonyesha do, utakataa?
But you see, my point is this. There is always a way out. I cannot support wa vijana wanaibiana simu na pikipiki. I cannot support kijana anamwa. I can support a million years kijana ule anafanya umakanga. I respect all makangas. I respect all vijana wote wale wanafanyanga ufatari kwa stage. Naona nitawa respect na nikutana nao hata naweza kukwambia shika hii so, shika hii thao, because alichoose kujitafutia pesa. Na hizo ni vitu gava inafaa kuchange. Gava inafaa kuacha kushika wafatari na vijana wanafanya umakanga because they are earning a living honestly. I can never support.
Since you're saying that gava needs to change and stuff, ni hata kama gava ita change, do you know ni watu wangapi watakuwa left out?
But you see, the problem is this, and that is why I want to put a very big seminar. Sisi tunaendanga tunachagua, unaweza pata mtu ako hapo mtaa yenyu and you know this person ameraiziwa hapa and is good, but you will choose someone na mumwache huyo because huo mtu na status zake na pesa ako nayo, and that is the problem we have. And you cannot convince me that you, do you know ladies work wale wanafanya super?
Oh.
Mi najua mademu wale wameandikwa super over 100 and na walipeleka tu CV na wanatafuta job. Mi najua wale mademu wanauza mtumba, mi najua mademu wanauza mayai, eh?
Sasa now me I want to give you a task, yeah?
Yeah.
I want to give you a task. You open another page and then you uweke hiyo job opportunities yao madem.
Yeah. No, I have to take them through the mentoring course.
Fair enough, right?
No, I have to take them through the mentoring course because if I open a page ya watu wanatafuta job, mimi sitaki kusaidia mtu hataki kusaidika. That is my problem. You cannot help someone who doesn't want to be helped. I cannot give you a handout. Lazima nione you are mentally strong. And that is a problem.
How? You know, the problem with us Kenyans, mnatakanga to prove vitu so deep. Mnatakanga to prove vitu to an extent, mazee.
No, it's not about Kenyans.
You know, right now, even when you go to ask a job, mse anakuuliza, how desperate do you want this job?
Human beings.
And you're like, I need this job.
Wacha nikuulize, wacha nikuulize, unaweza enda upewe gari na hujui kudrive, haujaenda driving school?
Yeah?
Unaweza pewa gari uende?
Me, I was in driving school, yeah?
Exactly. Can you enter inside a vehicle and drive it? Na hujaenda driving school, you don't know how to drive a vehicle.
Kuna wenye wamefunzwa na maanko zao kudrive.
Exactly. Wamefanya nini?
Wamefunzwa.
Exactly. You've heard of people doing wash wash.
Yes.
Wanafunzwanga ama wafunzwi?
Wanafunzwa.
Kila kitu lazima ufunzwe, Tess. Get that in your mind. I cannot just do things for the sake of doing it. Lazima watu wafunzwe because if you, kama ukipatia mtu ajui kuendesha gari, ukimpatia gari ataigongesha. So
Mm? I listen.
kuna vitu lazima zipitie stage, but usinitoe kwa point. Point ni hii, nilikuanga na point na umenitoa huko, tumeenda pali pengi.
Ringtone ni matako.
Because talking about artists manze, these motherfuckers wamefanyia mademu wengi vitu mbaya, but me, I wanted to put my point out.
No, I was not talking about artists.
Wasee wengi wenye hadi wako kwa film industry, music industry, mademu wengi wanatumika huko
Yeah, lakini ni hao made.
willingly or unwillingly.
No, it's willingly.
Sabato manze, we hujui venye watu wanapitia huku nje, aujui kenye mademu wanapitia huku nje.
No, wasichana wanatumika willingly. Wacha nikwambie, wewe nyi mnajua wasanii na hao watu wote ni wabaya. Why would you take yourself there?
Because you want a job.
You, please, please, spare my thinking, spare me.
You want to a job.
Why would you take yourself there pale unajua huyu mtu ni bloody fucking? Mbona ujipeleke kwa mtu bloody fucking ati unataka kazi?
So hapo now it's up to you whether you walk out or no.
Kuna
But there are some people who just use force.
let me tell you, for God, three people, three type of women I cannot date.
Ebu, I wish ungekwa you go to reviews Extendela's stories on our ma artist.
But you know Extendela is
Uone madem wengi wanaandika au ma artist walijipush kwao.
hapana. Extendela pia ni mjinga. You guys don't know Extendela. Extendela is stupid. Where is he?
Do you know even this big artist wana drag madem? Do you know that?
No, don't tell me do you know. Niambie mmoja ule amedrag madem. Don't tell me stories.
Huh. Hey. I'll go and do a research. But they do that.
Ah, hakuna bana.
We will do a research. Ama tufanye toboa on IG.
Hakuna bana. Sema msichana ule ame nini?
Msichana wenyewe unataka niende ndani
Jua nini?
juu ya kuexpose artist. But madem wengi they get drugged.
Sahii watu wanasikia the only thing that can make you go to prison right now ni kama wewe uko anti government. Sahii nyinyi hamshikwi.
Sasa hebu tujaribu kutusiruta uone venye tunalala ndani.
Eh, so kama si Ruto, kama hukupelekwa room 301 hiyo achana nayo.
Ewe Sabato, you have a lawyer, me I don't. So I'm not speaking on that shit, man.
Sasa artist mgani? Artist wa Kenya ni bloody fuck, gawana kitu. Nitakupeleka ndani wapi ama atatafuta pesa ya kuuza mziki? Ni gani atafanya?
He, ngoja saa yenye mmoja atakuwekea fentanyl kwa nini? Kwa soda.
Kwa?
On a drink.
So wewe ni msichana unaendanga hizo vitu zote za ushebedu na unajaribu kutoa kuambia hapa. Hizo ni vitu experience uko nazo. Kwani ushaiekewa?
Zisijaekewa.
Basi unaongea vitu za ushebedu because you don't know what you're saying.
I know what I'm saying because I've seen people being wakifanyiwa hivyo.
You've seen who doing it.
Your friends.
My friends, me, have you ever seen me with any artist posting?
Artist friends. Wenye unatusi tu au wenye umeshinda ukiwatusi online.
Mimi si, but me I don't have any friend. Mi sina artist friend hata mmoja.
Au wenye tu umeshinda ukiwatusi online ukisema sijui amebambwa ni wanapea mademu wa wenyewe drugs.
Na ni Ringtone. Ringtone naye usiogope. Ringtone ni shebedu. Ringtone naye usiogope.
I even hate talking about him, man.
Thank you so much, but I'm going to put a seminar
You should.
and I hope, yeah, I hope you'll show up na uongee.
I will.
Lakini watu wanasema hii sauti yako na miaka 22 haipelekani.
Shida yao. That's their problem, man. Me, I don't give a shit.
You don't give a shit.
Me, I don't give a shit. Miaka yangu na sura yangu inaenda na wapi manzi? Sini watoto wenye tumegrow tukikunywa nini machakula machipo, tumekula machipo, tumenona. And mtu anataka nimprove miaka yangu online. Ye ni mjinga nini? Ye mafi nini?
Lakini unasema ukweli, hook up is not an option, si ndio? An option, si ndio?
It's an option if you don't have anywhere to go.
Wacha ubloody fucking. No, there's always a way out.
Me I'll always support me manzi.
You'll always support wasichana wa hook up because wewe ni msichana wa hook up.
Na mi si demu wa hookup.
Then why are you supporting them?
Mi ningekuwa demu wa hookup sahii manze, kuna mse angekuwa juu yangu. I wouldn't be here. But
Si leo labda ni off day.
Z, Buddha, me have been like, I've even been sober. You've seen even my friends, they're saying, since I've been sober, nimeanza kufikiria ka mtoto.
Umekuwa sober for how long?
One week now.
One week ndio unasema umekuwa sober. Na unatumiaga nini?
Yeah, I've been sober. I've been on detox.
Unatumiaga nini?
Huh? Weed.
So yeah, I'm trying to prevent myself from smoking, sex and alcohol.
Weed and what?
So yeah.
Hmm?
Yeah, nimejaribu kuji avoid na sex, alcohol and weed. Though I have a specific person who fucks me. That's my man.
Oh, you have one boyfriend.
Sneaky link. Hajanipea title kwa hiyo relationship. So tuseme tu ni
Oh, wewe ndio unajipendekeza.